Akishaona kwamba leo mambo hayajaenda, kukorofishana mke wake huko, mambo yamewaka huko nyumbani, ndio mtu pekee ambaye ana sehemu ya kushia hasira zake. Akifika shule tu pale papo amefika, ili ujue kabisa mwalimu leo yuko sawa huyu, utamuona kabisa anaingia. Morning teacher, how are you? Fine, fine. Karibu sana. Ndugu yangu leo yuko vizuri. Ameingia darasani, kachukua chaki. Today we are going to start a new topic which is called. I said, mbona kama ananiangalia sana? Nini shida? Sasa wewe usiangaliwe mwalimu. Yaani unajua kabisa leo hatuko naye, mwalimu hatuko naye sawa. Mwalimu anatoka nje ya line. Kitu kingine ambacho kimenishangaza sababu sio kitu kilichonileta kwenye jukwaa, naomba nizungumze kilichonileta. Kilichonileta ni hichi hapa. Kilichonileta ni hichi hapa. Kipindi na kuwa kidogo hapo katikati hapo, maana hapa bado sijamaliza kukua. Nitaendelea kukua zaidi hapa. Niliwahi kupata mchuchu, mchumba mmoja matata sana kutoka kwa familia ya Kishua. Sasa alinielewa ingawaje ndio kama hivi mnavyoniona, hivyo hivyo kibabe. Si unajua tena? Kwa akawa amenielewa na nini, sio akanikaribisha Kiomboi bwana karibu, lakini ukifika pale mzee wangu ni mkali, mimi nitasingizia kwamba we rafiki yangu hivi na hivi, nikamwambia fresh. Kwa hiyo tukazamia nyumbani kwao pale, tumefika sawa kidogo si wakishua. Kwa hiyo lugha inayotawala sana pale ni Kiingereza. Alafu na mimi Kiingereza kidogo kimeponyoka. Kwa hiyo nimefika pale, nimeshazoea movie zangu zile za kina DJ Omi, sijui DJ Afro. Kwa hiyo unaangalia movie kuna hadisiwa movie. Unaangalia kuna hadisiwa, sio kama tafsiri sababu wale jamaa tafsiri wanahadisia. Sasa niko pale naangalia, sielewi. Nimekaa kwenye makochi, mzee ametulia hapa, watoto wengine na nini wao, wengine huko jikoni na nini. Sio unajua familia za kishua bwana. Kwa hiyo movie inaendelea pale, mimi bwana mkubwa sielewi chochote. Kilichokuwa kinasababisha waone mimi na wao tuko pamoja ni kucheka tu. Basi. Naangalia tu akicheka tu. Baba mkubwa. Huyu jamaa vipi? Baadaye natoka vile anasikiliza huko mlangoni, nasikia mzee bwana anaongea, mnajua mimi mnaangalia machizi, msikaribishe machizi ndani. Nikasema si hii kazi kweli kweli. Eh bwana, mimi leo sitaki kuongea sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.